Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo niruhusu kwa pamoja tupate kuenenda katika andiko, tupate kuendeleza, tumekuwa na msururo fulani, tupate kuendeleza katika kitabu hiki cha Yohane sura 8 kuhusu hadithi hii. Leo niruhusu tusome mstari wake wa 3 hadi wa 9. John chapter 8 from verse 3 to verse 9. Maandiko yasema vipi? Verse 3. Basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Mstari wa 6. Walisema hivyo kumjaribu wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini akaandika ardhini kwa kidole. Walipozidi kumuuliza, Yesu akainuka akawaambia, mtu asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Mstari wa 8. Kisha akainama tena akawa anaandika ardhini. Mstari wa 9. Waliposikia hivyo wakaanza kutoweka mmoja mmoja, wakatangulia wazee. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke amesimama pale pale. Naam, napofika soma andiko hili mpendwa msikilizaji, ni kuhusiana na mwanamke ambaye alipatikana akizini, na kulingana na sheria za Mose ilikuwa basi apigwe mawe kulingana vile ambavyo alikuja wakaelezea. Naam, lakini unaposoma pale tulitambua kwamba walikuwa wamekuja na nia ya kutaka tu kumjaribu na kutaka kumtega, wanataka kumtega tu. Maana juzi tuliweza kujifunza kwamba wakati watu wanakuchukia unapata kwamba human hate attracts divine help. Ni jambo tulijifunza juzi katika kifungu hiki hiki. Alafu hapo jana tukajifunza kuhusiana when your enemy fights you act like nothing has happened. Ni kama hujui chochote. Tulipata kujifunza hapo jana. Kama basi pia ulikosa, iko pale kwenye mtandao wa YouTube. Kitafuta tu kwenye YouTube Victor Mandala pale kwenye utapata ujumbe huo wa jana papa hapa. Naam. Na kando na hayo, hii leo basi katika swala letu ambalo ni kuhusiana na hadithi hii, tumuona mwanamke ambaye ameletwa mbele ya Yesu kwamba alipatikana kizini. Swali ambalo najiuliza pale, je, alipatikana peke yake? Mbona mwanamume yuko pale? Na mbona hao ndio wamemleta? Maana napoangalia pale ni kwamba huyu mwanamke ameletwa, ni kumaanisha kulingana basi na udadisi kidogo pale, inamaanisha kwamba maana walileta huyu mwanamke kama mtego, walijuaje atapatikana kwa hali kama hii? Kumaanisha kwamba labda walitumia yule mwanamume ambaye walimpata, wakamtumia kutega huyu mwanamke ili aingie kwa mtego huo, na akishaingia kwa mtego mkuu, hii ilikuwa tu ni kumtumia, of course si kumtega huyu mwanamke, ilikuwa ni kumtega Yesu, lakini wamemtumia huyu mwanamke kama mbinu ya kumtega Yesu. Kwa hivyo huyu mwanamke hakuwa na hatia, ameingizwa tu kwa mtego wao ama kwa njama yao. Ni kama vile watu wanaweza fika mahali, mpendwa msikilizaji, wanapanga jambo, mtu amekosana na mme wake ama mke wake, kwa hivyo anataka kutumia, labda ana mchumba. Kwa hivyo juu ana mchumba, wanapanga kuoana, niruhusu nitumie huo mfano, wanapanga kuoana. Kwa hivyo juu ametofautiana, anakuja anajifanya rafiki yako karibu, ni kama mnaendelea vizuri, anakutumia jumbe za salamu, anakujulia hali. Kumbe nia yake si kwamba anakupenda wewe, nia yake ni kutaka yule mchumba wake afeel, kumfilisha. Vijana wanasema kumfilisha. Kwa hivyo anatumia hiyo njama. Umekasirika na huyu, lakini unataka kutumia huyu mwingine kuonyesha huyu ni mbaya. Ama niruhusu nitumie mfano huu mwingine ambao si mzuri sana. Ama mme na mke baba na mama wametofautiana kwa nyumba. Kwa hivyo mama amekasirika juu baba amemkosea. Kwa hivyo mama akiangalia mzee anakunja uso. Lakini akirudi kwa watoto ana smile nao, hey, cheka na watoto. Lakini akirudi kwa mzee anakunja uso. Kumaanisha anataka mzee feel kwamba something is not right. Anamfilisha. Kwa hivyo anatumia watoto kufilisha baba yao. Sijui kama naongea kuhusu kitu ambacho nakielewa wewe ambaye unanisikiliza. Kwa hivyo huyu mwanamke alitumiwa ili kumtega Yesu. Ye mwenyewe nafikiria hakujua. Kwa sababu napoangalia, iwapo mke yote wa mtu atapatikana kizini, mtu ambaye afaa complain ni watu tu outsiders ama ni mme wake. Afike mahali aseme hapana, mke wangu mbona amepatikana so and so. Yeye ndio afaa kuja complain kuhusu mke wake ambaye amepatikana kizini.
Na kwa upande mwingine basi mme wa huyu mzee ambaye alipatikana pia ndani ya hilo kosa, then mbona si yeye ndiye amekuja complain? Ni hawa wazee wengine hao watu wamekuja ndio wanateta, kumaanisha kwamba ilikuwa ni njama. Walikuwa wamekuja pale kupiga kelele, walikuwa na kuja pale wamemtega, wanamuingiza kwa maneno ambayo mwenyewe haelewi. Na mtu mmoja akasema hivi, wakati unapovamia mtu ambaye hajui chochote kuhusu kile ambacho unamvamia kuhusu, ulimpangia njama hakujua chochote, na umemwingiza mtegoni hakujua chochote. When you attack a person who did nothing to you, hajakufanyia kosa lolote, then God will do something to you. Ukiattack mtu ambaye hajakufanyia jambo lolote, Mungu naye atakufanyia jambo fulani. Kivipi? Napoangalia kile Yesu alifanya ni kipi? Yesu alifika mahali walipokuja wakaleta kesi na kadhalika. Kwa hivyo moja kwa moja walipomwambia huyu mwanamke amepatikana hivi, kwa hivyo wana accuse mwanamke ambaye kweli mwenyewe unajua labda angekuwa mwingine angesema, oh, unajua wanaume ni wabaya, oh, aanze kusema vile ambavyo, oh, mimi sikujua hii. Hakujitetea. Mwanamke guilty as charged. I think she was very humble. Akanyamaza, akatulia. Wanasema nyamaza kimya, ngojea uamuzi wa mahakama. Akanyamaza, akatulia. Yesu akaangalia na akaona huyu mwanamke hakai kile ambacho wanasema, ila amepatikana. Lakini akaamua badala ya kusema jambo kwanza, akaanza kufanya kitu. Kitu chenye alifanya ni kuchora chini. Akaongea kidogo, akaendelea kuchora chini. Na alipochora chini, wale washtaki wote wenyewe waliponyoka wakatoroka. Of course, ukienda kwenye theolojia wanasema alikuwa anaandika nini? Alikuwa anaandika dhambi zao na kadhalika. Tusiende kule. Lakini alifanya kitu. Alichora kwa ground. Alichora kwa ardhi. Na alipochora hivyo akatoroka. Na nakujuza asubuhi ya leo, wewe ambaye umekuwa accused wrongly, wewe ambaye umeingizwa kwa mtego pasipo wewe kuelewa, wewe ambaye basi watu wamekupangia njama ili ufutwe kazi, wamekupangia njama ili unyimwe promotion, wamekupangia njama ili uharibu ndoa yako, wamekupangia njama ili kiumane kwako, Mungu anaenda kutenda jambo kwa ajili yako. Yani in short, Mungu anaenda kukutetea. Usikate tamaa. Najua naongea na watu ambao wamepangiwa njama. Kuna mtu amepanga tu njama unyang'anywe shamba, amepanga njama unyang'anywe gari na kadhalika, unyang'anywe kilicho chako. Wamekupangia njama, wamesema maneno kuhusu na hata mwenyewe huelewi. Najua kwamba Mungu anaenda kusema jambo kwa ajili yako. Usikate tamaa. Ndio walipanga na wakakuingiza kwenye mtego, lakini wewe hukujua chochote. Mungu naye anakupangia mema. Usikate tamaa. Ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Katika yote nakwambia ndio wamekupangia na hujui, lakini Mungu ambaye ndiyo mtetezi wako, wacha akapate kutetea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.